Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. In leadership and in service, we must always make the correct decisions, not the popular decisions. We must make the correct decisions every time. That's how we are going to take Kenya forward. Zile nchi ambazo ziko mbele yetu walitutangulia, leo wamekomesha umaskini. Leo watu wengi wao wanafanya kazi. Leo they are industrialized. They have made progress. It is because they made the right decisions and leaders led from the front.
Bwana Ramogi, nafikiri nianze na wewe. Wakati rais anapozungumzia hatua ambazo serikali imechukua pamoja na yeye binafsi, kama alivyozungumza na Bwana Tayo ni kwamba kuna sehemu ambazo pia bado inamfinyilia Mkenya. Chukulia kwa mfano kwa kulazimisha Wakenya kulipia ada ya nyumba ambayo ni housing levy. Kwa wengi ambao pengine hawana mahitaji ya nyumba kwa sababu wana nyumba zao na kadhalika, lakini inawabidi kuchangia katika pato hilo ili serikali yake iweze kujenga nyumba. Pili, katika mpango wa huduma za afya kwa wote ambao ni SHIF, itambidi Mkenya kutozwa zaidi, haswa anayefanya kazi. Na ukumbuke kuna Mkenya ambaye hafanyi kazi. Zungumzia masuala hayo mawili.
Niruhusu pengine nianzie kwa pale ndugu Tayo alipoachia kwamba wale wawekezaji wa biashara kubwa kubwa wako na afueni. Hapana, ni wawekezaji wa biashara kubwa kubwa walio na connection serikalini ndio wako na afueni. Manake kuna ile survey wamefanya mwezi uliopita ambao uliindicate ya kwamba 197 CEOs wanafikiria ku retrench their employees in the next 3 months kwa sababu mambo si mazuri. Na hiyo inatuleta kwa mambo mawili, inatuleta je, uchumi uko na afadhali ama ni oversupply of dollars tu? Manake oversupply of dollars ni kwamba uko na money supply. Money supply is not equivalent to economic growth. Money supply ni kwamba kuna pesa inazunguka, inazunguka kwa wachache.
Lakini inazunguka kwa wachache pengine.
Na cha pili ni bei ya bidhaa zile ambazo Mheshimiwa Rais anasema zimeshuka. Mimi unajua unga kule mimi niko pengine uko State House nafikiri iko na afadhali. Kule mimi iko unga bado is around 160, 157 hapo. Na hiyo ni karibu na 100 ndio, lakini haiko pale tulikuwa tunataka iwe. Kwa hivyo unakuta kwamba bei ya bidhaa bado iko juu kwa sababu hiyo ya ushuru, na upande ule mwingine kwa sababu interest rates zetu bado ziko juu, which means ya kwamba tuna mop any excess monies in the economy, na inakuwa ni vigumu kwa pesa kutembea, kwa sababu pesa ikitembea ndio economic growth ina happen. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba tuko mahali ambapo si pazuri. Hata ingawa Mheshimiwa Rais anasema ya kwamba kuna afadhali, kuna kitu pia ndugu Chomba alisema ya kwamba we are experiencing FDI growth. We are the best now in the African continent. Hiyo it was one incident. BlackRock walileta pesa Kenya. It was one incident na ambayo ni BlackRock walifanya investment in the stock market, ndio ikastabilize stock market kidogo. Hiyo haimaanishi ya kwamba tuko na afadhali, kwa sababu kungekuwa na afadhali una expect ya kwamba kuna pesa mfukoni mwa mwanakenya wa kawaida, na hiyo is not the case. Kwa hivyo ukiangazia sasa swali lile ambalo uliniuliza, je, hizi developments ambazo tuko nazo kwamba ushuru unaongezwa na serikali ni developments ambazo ni good decisions kama anavyosema ama ziko na tashwishi? Naweza sema kwamba kama ingekuwa ya kwamba kuna hizo ushuru ambazo unatozwa na hii ushuru inafanya kazi inavyotakikana, kwa sababu hiyo housing fund they borrowed it from the Singaporean government, na watu wa Singapore bwana, ikichukuliwa Hakika unaona nyumba, hakika unaona ajira, hakika unaona lakini hii yetu unajua huwa inachukuliwa alafu 30% inaenda mifukoni mwa watu binafsi na ile pesa sasa haicirculate. Cha pili ambacho shida ambacho tuko nacho ni kwamba we have suppliers, we are giving our hard earned taxes kwa suppliers ambao wako China. Kwa hivyo ile pesa badala izunguke hapa inazunguka Beijing na inatuacha sisi ambapo tuko chini huku chini, hatupati ile pesa ikizunguka. Kwa hivyo ushuru ni mzuri kama inaweza fanya kazi, lakini hii yao hatuna imani ya kwamba itafanya kazi kwa sababu on one hand wanasema austerity, on the other hand first ladies offices combined ni over 1.5 billion in a year.
Na bila shaka Bwana John, yes. Pamoja na kuzungumzia vipi bidhaa hutumwa nje na ushuru unapoongezwa katika bidhaa, aidha kuzileta au hata katika kutoza zaidi, kwa kuwa mtu anakwenda kufanya faida zaidi, athari zake ni zipi? Pili, Rais amekuwa mwepesi kuzungumzia bidhaa ya ngozi hapa nchini, akisema kwamba anataka viwanda vianzishwe hapa nchini ili viatu vianze kutengezwa na Wakenya wavae viatu vya hapa nchini. Atakaye, asiyetaka, hilo ni jambo ambalo analipa kipaumbele. Ina athari gani kwa mfanyi biashara wa viatu, aidha yule ambaye anaagiza viatu kutoka nje kuja nchini na kadhalika? Pili, nimezungumzia parachichi. Katika masuala ya kuuza bidhaa nje, zao moja ambalo tunauza sana nchi za nje, na nafikiri soko kubwa likiwa India na masoko mengine kama China, ni kwamba parachichi inauzwa sana. Iwapo serikali itakuwa inataka kumtoza mkulima katika kaunti ya Murang'a, katika kaunti ya Nyeri na kadhalika, inakuwa na athari gani kwa uchumi wa taifa na kwa kampuni kama zenu? Je, inapelekea baadhi kusitisha biashara, kusitisha uuzaji, na hiyo inaathiri biashara zenu moja kwa moja ama namna gani?
Nimrod, kuna jopo ambalo limetengwa na serikali kuangazia swala nzima la kutoza ushuru katika mambo ya ukulima. Tuangazie kwa umbali zaidi athari za kutuma bidhaa ng'ambo ukilinganisha na athari za kuleta kutoka ng'ambo. Mwaka wa 2022, miaka miwili iliyopita, Kenya iliweza kutuma bidhaa ng'ambo zenye thamani ya dola bilioni 5.76. Mwaka uliopita ilituma bidhaa ng'ambo zenye thamani ya dola bilioni 7.76. Ukilinganisha na vile tuliimport vitu kutoka Ulaya. Mwaka uliopita tuliimport bidhaa aina malighafi, mafuta na kadhalika zenye thamani ya dola bilioni 17.83. Unaona tuko mbali sana kulinganisha na vile tunatuma bidhaa na vile tuna import kutoka Ulaya.
Naagiza
Tulinganisha nchi yetu na nchi nyingine kama Uchina. Uchina mwaka uliopita peke yake iliweza kuimport bidhaa zenye thamani ya trilioni 2.56. Alafu kuexport, ili export bidhaa zenye thamani ya trilioni 3.38. Tofauti kubwa sana. Ukiangalia nchi nyingi huwa tunazingatia zaidi exports kuliko imports. Ndiposa uchumi wao uweze kuinuka. Enda Singapore ambapo ndugu yangu amezungumzia. Singapore mwaka uliopita iliweza kuexport bidhaa zenye thamani ya bilioni dola bilioni 272 kulinganisha na imports ambao zilikuwa ni bilioni 241. Kwa hivyo jambo hili nzima la kuexport na kuimport ni jambo ambalo tunatakiwa kuzingatia, hasa ukiona kwamba bidhaa zetu ambazo tumezijivunia kwa miaka mingi, kwa mfano majani. Majani mengi sisi hutuma sehemu za Pakistan na pale Misri. Mwaka uliopita tulituma majani yenye thamani ya bilioni 1.391 pesa za Kimarekani, lakini pia tulituma kahawa zenye thamani ya milioni 347. Tunatarajia msururu huu kuendelea kuimarika kufuatia mkakati ambao serikali imeweka, hasa tukizingatia Mheshimiwa Makamu Rais ambaye amekuwa mkakamavu katika kuangalia kwamba sehemu ya kahawa imeimarishwa. Tunatarajia kwa mwaka huu tutakuwa na kuongezeka kwa kutuma bidhaa zenye thamani ya hadi asilimia 4.10. Tuangalie pia kwamba Kenya iko na uwezo wa kutuma bidhaa nyingi zaidi na bidhaa ambazo ziko tofauti tofauti. Kwa sasa tunatuma tu asilimia 12 tukilinganisha na uwezo wetu wa kutuma bidhaa hadi asilimia 46.
hiyo ina maana kwamba bidhaa zetu hazina ushindani ukiangalia soko la kimataifa.
Bidhaa zetu zina ushindani.
Hasa hivi karibuni kumekuwa na ushirikiano wa serikali na hasa kitengo cha Kenya Bureau of Standard, ile shirika la Kenya zinazozingatia ubora wa bidhaa, na kwamba kuna ile nadharia kwamba buy Kenya, sell Kenya. Bidhaa kama ngozi ambazo sisi kama clearing agent tunatumanga sehemu mbalimbali, kama vile tunatumanga Bangladesh na zingine tunatuma Italy, huwa zinatengeneza viatu humu nchini na ambazo sisi wenyewe tunazivaa na tunajivunia. Angalia mahali kama Kajiado, pale kuna ngozi ambayo hutengeneza viatu vya Kimasai pale, sisi wenyewe hutuma na pia huzitumia humu nchini. Kuna ushanga pia, kuna rungu, kuna mishipi na kadhalika. Nikwambie hivi ndugu Nimrod, Kenya kuna miundo misingi mingi sana ambayo imesaidia katika miundo misingi ya kiasilia ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kupata bidhaa mbalimbali ambazo tunaweza kuzipa dhamana, value addition, na kisha tukituma ng'ambo kule zinakuwa na dhamana ya juu zaidi, kitu ambacho wazungu wanasema global value chain, na zile bidhaa zinanunuliwa kwa bei ya juu zaidi. Tuangazie kwa kifupi tu baadhi ya mifano. Kule mwambao wa pwani Kilifi, sisi huwa tunatuma zaidi korosho na nazi. Pia kule kuna madini ya titanium ambayo sisi kama clearing agent tunatumanga sehemu za Korea Kusini na pia kule Uchina. Zitaenda kutengeneza tarakilishi na simu za rununu. Tupande juu kidogo, Kilifi pale kuna KEMRI. KEMRI ni taasisi ya nchi inayohusika sana uchunguzi wa madawa. Mwaka wa madawa na magonjwa. Mwaka wa 2020 mwezi wa tatu tarehe 13, ilikuwa Ijumaa saa 4:30 tulitangaza corona hapa nchini, na sisi kama clearing agent tulijitolea kutuma zile chembechembe za binadamu katika maabara ya kimataifa kule Ubelgiji, Uswizi na Ufaransa. Kwa hivyo tulisaidia katika, sisi kama taifa tulisaidia katika kuinua hali ya kutambulika kwa dawa za COVID-19.
John, nitakuja kwako baadaye uniambie ikiwa serikali inatoza mkulima zaidi hata kwa shilingi 5 tu kwa mmea, kwa zao, kwa kiatu ama kitu fulani, itakuwa na athari gani ama huwa ina athari gani kwa muuzaji kutoka nje? Manake kuna wengine watakwambia kwamba nimeshindwa kuuza bidhaa, nimeshindwa kwa sababu sitaki kutozwa zaidi. Nitarejea kwako na mengi zaidi. Bwana Chomba, nimekuuliza hapo awali kuhusiana na kupungua kwa bei za mafuta. Sasa tutarajie lini ama vipi bidhaa ziweze kushuka zaidi? Kwa mfano mtu ambaye anatazama moja kwa moja, pengine kwa fikra tu za mtu wa kawaida, iwapo petroli inapungua kwa shilingi 5, anatazamia kwamba ikiwa anasafirisha bidhaa kutoka hapa mpaka sehemu fulani, hata yule ambaye anamtoza kwa kutumia lori atampunguzia maradufu, lakini mara nyingi haifanyiki namna hii,
Naam, wakati bei za mafuta zimeanguka na vile ziko kwa sasa, tunatarajia mambo kadhaa. Mojawapo ni kwamba bei ama gharama ya uchukuzi itashuka pia. Unajua kwamba kawaida ya mwanadamu ni kwamba wakati bei zinaenda juu tunalia sana na tunataka kupandisha bei haraka, lakini wakati bei zinashuka, kwa mfano nitakwambia, unaona sasa bei zimeshuka jana, wale wananunua mafuta ile tunaita wholesale, saa hii bei hazijashuka kwa sababu
inakuwa mgumu. Anakumbuka ile gharama aliyotumia kununulia wakati ule, kwa sababu mafuta bado anatumia.
anakwambia ndo mafuta imeshuka, lakini ile niko nayo ni stock ya jana. Kwa hivyo itabidi kwanza nishikilie nimalize. Lakini kama ingekuwa bei ni kupanda, ingekuwa jana usiku tu bei zimeenda juu, lakini kushuka kuna shida kidogo. Lakini sasa zile vitu tunafaa kutarajia ni kwamba wakati bei ya mafuta imeshuka, bei ya stima inafaa kushuka, kwa sababu huku nchini tuna zile tunaita IPP na nyingi zao zinazalisha umeme kupitia mafuta ya diesel, na ndio kwanza imeshuka na shilingi 10. Kwa hivyo tunatarajia kwamba itashuka. Bei ya umeme ikishuka inamaanisha kwamba bei ya viwanda pia, zile vitu zinatengenezwa viwandani vinafaa kushuka, kwa sababu bei ya umeme ndio tena huchangia sana. Wachumi watakwambia bei ya umeme huchangia zaidi katika kupatia bei zile bidhaa.
Lakini tatizo ni kama hivyo hivyo unavyosema, pole na kukatiza, lakini vile vile unavyosema, kuna mtu ambaye ana kiwanda anatengeza vikombe. Ametengeza vikombe Mwezi uliopita hajaviuza, ile stock bado iko, na alitengeza na gharama ya diesel vile ilivyokuwa kabla ipungue.
Ilikuwa
Sasa hilo bado ni tatizo, sio?
lakini tukiendelea ni kama vile nilikuwa naelezea mwananchi kwamba hata vile mafuta imeshuka bado haijafikia mahali inafaa. Wakati dola imeshuka na karibu shilingi 35 hapo, tunafaa kuona mafuta inafaa kushuka, tunaitarajia ifike karibu shilingi 170, 160. Kwa hivyo tunaendelea tu kuona vile tunanunua mafuta, bei zenye zinakuja zinashuka. Lakini kuna swala tu utaniruhusu niseme, kwa sababu nafikiria ni ya maana sana kwangu. Kwa sababu Bwana Davis amesema macroeconomics equals inaendelea kuimarika kwa nchi, na ndio tunaona tunaongea mambo ya GDP kuwa mzuri, lakini tuko na shida ya mwananchi. Mimi ningetaka kuomba kwamba serikali iangazie hili jambo, na tumelizungumzia siku kadha hapa, hii jambo ya pending bill, kwa sababu wakati tunaongea mambo ya bilioni 700 kama pending bill, inamaanisha kwamba hakuna pesa kwa economy. Na pesa ikiwa kwa economy, hiyo ndo inafanya kwamba ninakuwa na ile tunaita disposable income. Ndo hiyo ingefanya tukitoka hapa Bwana Ramogi atuambie twende nikawanunulie nyama Naivasha.
Sahau.
Wakati tunaenda kununua nyama Naivasha, tunatumia mafuta, tunanunua ushanga pale Viewpoint, tunafanya kwa sababu tuko na hiyo disposable income. Lakini kwa sasa pesa ya watu na wale tunaita SMSE, pesa yao nyingi imeshikwa tu na hizo bills, either na serikali kuu ama na serikali za county. Hiyo pesa ikiachiliwa ndio mwananchi ataweza kufeel pesa kwa mkono, kwa sababu kama hiyo pesa haitumiki tuko na shida, kwa sababu mama mboga atanunuliwa mboga zake na ule mtu anafanya kwa kiwanda, na hiyo kiwanda is owned by an SME owner. Na kama huyo hajalipwa pesa yake kutoka miaka 3 imepita, sasa imebidi wengi wamechotwa, wengi hawawezi kulipa hata ushuru. Unakuta pin zao kwa KRA zimefungwa kwa sababu hawezi lipa ushuru kwa sababu hajalipwa bill zake. So the panacea ama ile naona kama ndo silver bullet ya kutengeneza economy ya mwananchi hapa chini ni ku clear the pending bills, alafu serikali ifike mahali pia ipunguze ile tunaita domestic borrowing, kuchukua pesa huku kwa benki za nchi za huku nchini, kwa sababu wewe Nimrod ukienda wewe na minister wa trade muende kuomba pesa kwa bank, minister atapewa, wewe utabaki na wewe ndo unasaidia pesa. Pesa yenye inachukuliwa na serikali ni ile tumesema inaenda, tunanunua vitu nje na tunalipa wakandarasi wa nje, so hiyo pesa haisaidii sana hapa ndani. Kwa hivyo itafika mahali serikali ipunguze ku domestic borrowing, ndio iachilie pesa za mabanki zikuje kufanya kwamba Nimrod sasa naweza fikiria ni nini, kwa sababu pesa iko available, ni nini naweza fanya. Unafanya kabiashara pale, unafanya kabiashara pale, na ndo the microeconomics sasa itaanza kuimarika.
Tayo, huku kopa ambapo anazungumzia Bwana Chomba, kumezoeleka sana katika serikali kuu na sasa imeingia hata katika serikali za kaunti. Imetokea kwamba katika muda wa miezi kadhaa serikali za kaunti zimelazimika kukopa ili kuendesha biashara zao, na hii inakuwa na gharama ya moja kwa moja kiasi kwamba hata yule ambaye angependa kufanya biashara na serikali za kaunti anaogopa, kwa sababu serikali za kaunti zinapochukua hizi fedha, kitu cha kwanza ambacho kiko ndani ya sheria ni kwamba lazima walipe madeni yaliyoko.
Chomba na historia yake, inajua Chomba atalipa. Kuna imani ya kwamba Chomba atalipa na Chomba atatoka hapo na bilioni 10 kama nataka, kwa sababu benki ile private sector iko na imani ya kwamba Chomba atalipa. Unaona? Na hilo ndo limetokea katika ile unaita hiyo microeconomy na international relations, ya kwamba Kenya imejikakamua. Hata kama rafiki yangu amesema tumelipa deni na deni, tumelipa. Unaona? Ndio. So hiyo commitment imesikika vizuri kila mahali duniani kwamba Kenya imelipa. Kwa hivyo iongezewe pesa. Lakini sasa ukija huku kwa county, governor agonge hodi kwa benki.
Lakini swali la kizushi tu, tumelipa ngapi?
Ngoja nikujibu.
Maana
No. Yani imelipwa, si unaona hata effects ziko.
Asema bora nkulipa tu.
So
Ama tutalipa.
kama tutalipa. Yani ile commitment ya kwamba Kenya inalipa madeni yake ndio muhimu, ile sentiment ya kwamba. Sasa the same confidence haiko katika county governments. Na kama county governments zingekuwa na Tabia ya kulipa madeni, hizi pending bills nini na nini, mimi nakwambia hata hatungewahi sikia ati pesa imechelewa kutoka kwa serikali kuu, kwa sababu ingekuwa opportunity kwa benki za huku nchini, sababu zote zingekuwa zinakimbilia kupatia pesa counties za county ili walipe mishahara, walipe suppliers, sababu wanajua zile pesa za mgao zikija watalipwa.
Serikali kuu, serikali za kaunti
Lakini sasa kwa sababu imani imepotea katika serikali za ugatuzi kwamba hawalipi, hata kiti mmeletewa hamjalipa, lile gari unaloendesha ni mtu amekuletea na hujamlipa. Sasa ukienda kwa benki useme unataka pesa za kulipa mishahara, benki itakwambia sisi hatuwezi. Na ndio maana nataka kusema hii shida ya madeni, hii pending bills, increasingly inaonekana si shida ya liquidity, ni shida ya ufisadi. Kwa sababu budgeting, sasa ile unafanya budget kupeana tenda, pesa huwa ziko. Nimemaliza kufanya tenda, nikirudi kulipwa pesa hazipo. Kwa hivyo unaona hapo kuna viongozi fulani fulani katika sekta za serikali na viongozi wale tumewachagua hawana uzalendo. Kwa hivyo hilo ndio linafaa lirudi. Viongozi wawajibike, wawe na uzalendo, wafanye vile wanavyotakana kufanya. Nafikiri ndio maana rais anasema mambo matatu. Sasa kwa hivyo mambo matatu, unaona anasema shida si pesa, shida ni vile inakuwa managed. Na ukikumbuka wakati ule akiongea kule Western kwa mambo ya sukari, alisema wakulima wamekata miwa, wameleta. Miwa imesiagwa hapa. Sukari imetolewa imewekwa kwa magunia. Sukari imeuzwa. Sasa kwa nini wafanyikazi hawalipi?
hawalipi.
Kwa nini wakulima walipi? Si pesa hazikuwa, zilikuja lakini zikapitia. Kwa hivyo shida ya pending bills is more of corruption than liquidity katika serikali. Na hapo lazima ndio tuangalie.
Davis, hili swala nataka kuuliza na nashukuru nimekuunganisha pamoja na John, pengine atachangia. Kaunti inayotokea ya Taita Taveta ni kaunti ambayo ina vito vya thamani, madini na kadhalika. Tueleze kama hiyo pia imeweza kusaidia katika biashara za wananchi wadogo wadogo kujikwamua. Ama najua kuna tetesi, kuna msuguano pale kwa sababu ya uendeshaji wa shughuli na kadhalika, lakini hilo ni sekta moja ambayo serikali pengine haijaipa kipaumbele, na nimesikia wananchi hata kutoka sehemu za Migori, awali tukifanya taarifa kutoka Migori ni kwamba kuna baadhi ya migodi ambayo imefungwa kutokana na mambo ya usalama na hatari na kadhalika. So utakuta kuna mwananchi ambaye bado analalamika kwa sababu kuna sekta fulani ambazo serikali haizipi kipaumbele.
Mambo ya madini na pale Taita, ningependa kuwa mwangalifu kidogo sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanywa. Kwanza rais alipokuwa kule juzi alitoa pendekezo ya kwamba wachimbaji wadogo wadogo wapewe ruhusa ya kuingia katika mbuga za wanyama waweze kuchimba madini pale. Na najua kuna task force ambayo inaendelea kuharakisha implementation ya hiyo. Hiyo ikifanyika itakuwa nzuri sana kwa sababu pale ndani kwa mbuga za wanyama hayo madini yapo. Sasa kile kilio kilikuwa kwa pale ilikuwa ni kwamba hawa wanyama wako huku. Hizi fedha za utalii hatuzioni sisi, sababu zikichukuliwa pale kwa gate, wale watalii wakiingia kule kwa mahoteli wakilipa, hizo zinabaki kwa wale wawekezaji. Wale kidogo ambao wanafaidika ni wale wafanyikazi, na si ni kidogo tu. Kwa hivyo faida ingine ambayo tunapata ama tutapata kutoka katika hizo mbuga za wanyama ni kwamba sasa wachimbaji wadogo wadogo wakiweza kuingia pale wataweza kupata haya madini na wataweza kuuza. Na hiyo ina benefit kwa sababu sheria imebadilishwa, ile Mining Act imeweza kuwatambua wale wachimbaji wadogo wadogo. Serikali imetengeneza cooperatives. Sasa wale wachimbaji wadogo wadogo wameletwa katika cooperatives, sasa watasaidiwa kupitia zile cooperatives. Lakini sasa tashwishi ni hiyo hiyo ambayo tunaongea kila siku. Mipango yote ni mizuri, utekelezwaji wa hii mipango, hapo ndio kuna shida. Na hapo ndio nasema wale viongozi ambao wanajikuta katika hizo nyadhifa wawe na uzalendo. Wakitekeleza hii mipango vile inavyotaka kutekelezwa, basi watu watafaidi. Ikiwa wataleta zile conflict of interest, waweze kujifichia mambo yao wenyewe, basi shida itakuwa ni ile ile. Kwa sababu pale utalii ni mkubwa, kuna kiwanja cha ndege pale Ikanga ambacho karibu kitakuwa active. Barabara zinajengwa za kuingia kule Tsavo. Juzi hata Waziri Mkuu alikuwa kule na mkutano na gavana, haya mambo yote ya utalii tu. Sasa Viongozi wapende wananchi, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kinategemeka sana. Mambo ya utalii, mambo ya mining, sababu hiyo ikifunguka pale na kule watu si wengi, wataweza kufaidika vizuri.
John, kwa kifupi, vitu vya thamani, madini na kadhalika, je, vina faida kwa taifa hili tunapouza nje kwa kupitia mashirika kama yenu?
Yeah. Kuna faida nyingi sana zinazoambatana na kuuza vitu vya thamani kama vile madini. Kule Taita Taveta kuna madini ya aina tofauti, kuna mawe ya dhamana, kuna manemane na kidogo tu kuna dhahabu. Ukiangalia sehemu za magharibi wa nchi kule Homa Bay na kwingine katika sehemu za Kakamega kule kuna dhahabu japo kwa udogo zaidi. Ukiangalia pia kutokana na kuchimba kwa madini kuna faida ambayo ni za kipekee, faida pembejeo ambazo hutokana na jambo hilo. Na ukiangalia sehemu, kwa mfano tu, kuna kiwanda kinaitwa Fluorspar kule Kimwarer. Wakati kilikuwa kikifanya kazi, barabara ya kutoka Kimwarer, Turesha, Nyaru, Kaptagat ilikuwa nzuri sana, lakini kwa sasa biashara ilisimama. Na sio tu hivyo, tuangalie nyanja ya kuongeza dhamana. Na hapo awali nilisema kwamba tukitaka bidhaa zetu zipate nafuu zaidi, ziwe na bei ya juu zaidi, ni vizuri tuongeze dhamana ya zile bidhaa, value addition. Nashukuru kaunti kama vile ya Makueni imeenda mbele na kutafuta viwanda ambavyo vinafinya yale maembe. Embe moja kawaida huwa ni shilingi kama 4-5, lakini ikifinywa itoke shurubati, yani juice, inatoka kama shilingi, ukiuza kwa soko za kimataifa inatoka kama shilingi 30 40 za humu nchini. Kwa hivyo kuongeza dhamana kwa nini ni muhimu sana. Angalia kama gatuzi kama la Vihiga lile liko na mkobero, na huo mkobero huo unauzwa Uganda. Tukiongeza dhamana ule mkobero, bila shaka tutapata faida mingi zaidi, manake bei yake itakuwa juu na juu zaidi. Katika pita zangu Bwana Nimrod, katika kufanya kazi mimi kama clearing agent na gatuzi za humu nchini, nilitembelea gatuzi la Trans Nzoia. Hiyo ni gatuzi la kipekee humu nchini ambayo inachinja kuku na kutuma ng'ambo. Kuku 2000 kwa kila siku. Hizo ni kuku nyingi zaidi. Na la kufurahisha zaidi ni kwamba lile gatuzi, zile kuku zinachinjwa kwa kiwanda ama kampuni ambayo imesimamiwa na kina mama. Utaweza imagine sasa ile effect, ile adhari ambayo itaathiri mkulima wa kawaida na mfanyikazi wa kawaida, ambapo watapata faida mingi zaidi maradufu kulingana na vile kuliko vile hilo jambo lingefanywa katika hali yake ya kiasili.
Naam, asante sana Bwana Ramogi. Serikali imezungumzia masuala ya kilimo kwa muda mrefu sana. Lakini nataka tuzungumzie kilimo ambacho tunafanya sana kama Wakenya. Na ni kilimo ambacho tunatumia tu hapa nyumbani, na kama iwapo tungefikiria kama anavyosema kuongeza thamana, mahindi kwa mfano ni mmea ambao unakuzwa takriban katika kila sehemu, lakini ni chakula ambacho kinaliwa nchini peke yake. Sidhani kama tunauza mahindi nje. Na iwapo kama tungekuwa na ufanisi njia fulani ya kuhakikisha kwamba zao kama hili tunaliongeza thamani ili kuongeza dola kwa kuuza nje. Sijui kama nitakuwa nimekosea, maanake mimi si mwana uchumi, lakini kama tuna zao kama hilo lenye manufaa makubwa kwa taifa hili, lakini tunalitumia tu hapa nyumbani.
Wacha niruhusu tu nirudi kidogo kwa hili jambo la unpaid bills 700 billion. Na niseme tu ni confession, ni tubu kwamba hata mimi ni mmoja wale walioathirika.
Na kaunti gani hiyo?
Sijalipwa.
Tuseme hapa sasa hivi
Bilioni ngapi? Bilioni ngapi?
Ni marafiki zangu lakini da.
sisi hatuandiki barua pepe.
Wacha leo nsiwataje, angalau pengine naweza pata kitu, maanake nikiwataja sasa itakuwa story nyingine.
Naam.
Kwa hivyo ndugu, ile nyama ya Naivasha sioni ikikuja leo.
Tutangojea.
Lakini watu wa mafuta wako na pesa, kwa hivyo tutakula nyama yako. Niseme mimi kwa mfano kama mwanauchumi nimekuwa mstari wa mbele kusema ya kwamba tunahitaji kutilia maanani ukulima, kwa sababu ukulima unasaidia mara nyingi. Kwanza inahakikisha kwamba tuko na chakula sisi wenyewe, na unajua wanasema health sio ile kutibu, health is preventive. Na kama mko na chakula ambayo iko good, ambayo mmeproduce wenyewe humu nchini ni mzuri.
Pili, inahakikisha kwamba ile balance of payment ambayo ndugu Maina aliongelea kwamba tunatoa bilioni 7 ya dola, bilioni 7 na tuna import bilioni 17 ya dola. Hiyo inakuwa evened out kwa sababu a lot of the things ambazo tunaleta kutoka mataifa ya nje ni vyakula ambavyo tunaweza kuproduce humu nchini kwa sababu tuko na the right weather, tuko na the right climate, tuko na the right ardhi, tuko na the right everything. Ni vile tu hatujatilia maanani. Tatu, uwekezaji wa ukulima unahakikisha kwamba mtu yeyote katika taifa la Kenya anaweza ekeza na akapata kakitu na akaelimisha watoto wake, iwe ni kukuza wanyama ama iwe ni nafaka ama iwe beekeeping ama iwe fish farming, lakini ukulima wa aina yoyote ile can be done by anybody. So inahakikisha kwamba inapunguza ile inequality, kwa sababu unajua ile uwekezaji wa kama ile Fluspar hiyo anaongelea ama Mumias Sugar, ni watu wachache wanaenda kunufaika. Isipokuwa wale wanaopata ajira ni watu wachache sana wananufaika kwa sababu wameweka capital yao, and we are a capitalist economy. Lakini ukulima unahakikisha kwamba kila mmoja amenufaika kwa sababu anaweza tumia ile shamba yake kidogo ama anaweza kodisha shamba na akanufaika. So it evens out na inasaidia pia katika ile sarafu. Maana kama hatu import chakula inamaanisha kwamba ile sarafu yetu inakuwa stronger because demand yetu ya dola inarudi chini. Kwa hivyo ukifanya analysis ya hivi vitu vyote unakuta kwamba suluhisho iko kwa ukulima. Na serikali hii tulio nayo ilitubembeleza na ikaturairai na ya kwamba wangwana, tutahakikisha kwamba hii maneno ya ukulima iko mstari mbele, alafu nyuma yake ni micro and small enterprise, kwa sababu ukulima sana sana ni rural, micro and small enterprise ni urban, na kila mtu atakuwa anafurahia. Walipoingia bajeti ya kwanza kusomwa, nikafikiria ya kwamba ile bajeti ya ukulima itatoka 40 bilioni angalau ifike 120 bilioni ama hata 80 mwaka huu. Haikuenda sana, nafikiri waliongeza bilioni 3 tu hapo na wakasema ikae ilivyo. Kwa hivyo unakuta kwamba hatujatilia maanani katika ukulima, na hii inamaanisha kwamba ni fake fertilizer tu ndio iko na ndio wanafikiria sasa wakiweka hiyo fake fertilizer basi production itakuwa. Na kuna mtu alisema kwamba some of the policies wanaweka ati production ni long term. Jamaa, kulima ni 3-6 months tu. Hawa watu wamekuwa serikalini miaka 2. Kwa hivyo kama walikuwa wanataka kutilia maanani na kurudisha bei ya chakula chini, they only needed 9 months at most.
Asante Bwana Ramogi. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu. Semi za Bwana Ramogi, Bwana Maina, Bwana Tayo na Bwana Chomba nafikiri zinatuingia akilini kuweza kutupanua, kuweza kufahamu masuala ya kiuchumi hapa nchini, maanake tunahisi kwamba uchumi uko njia panda. Usiende mbali mtazamaji, tunarejea hivi punde na maswali zaidi.